Warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi kilichobaki sio cha hutuba tena, ni kipindi cha maswali na majibu. Mihambwe hii ina ndugu zetu wa Kiahmadiyya wako hapa. Wale sio wasomi, bali ni watu walioikubali jumuiya kwa mawaidha kama haya tuliyotoa hivi leo. Lakini wako watu badala ya kutuuliza sisi jambo lolote linalohusu Ahmadiyya, watakaa wakitegea huko waliko, hawataki kuja hapa, wanasubiri wao wawasumbue Waahmadiyya wetu hawa walioko hapa. Sasa kanuni hii si nzuri na inaleta ishara mbaya. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, kul, sema, sema kul jaa alhaq, sema kwamba ukweli umefika, wa zahaka albatil, na uongo lazima utoweke kwenye ukweli. Inna albatila kana zahuka, hakika uongo siku zote ukija ukweli, uongo unakaa pembeni. Leo hapa hao waliokuwa wakisema hao kulikoni hivi na hivi, kama sio hawana unafiki katika chembe za nafsi zao, inatakiwaje hapo watuhoji maswali? Sisi ndio makadiani wakubwa tumefika hapa leo. Kwa hiyo tunasema karibuni ndugu zetu kwa nia nzuri tu, kuliko kutofika hapa alafu baadaye tukiondoka mwanze kuwa waadhiri wakubwa baada ya wakweli kutoka. Hiyo kanuni ndio hiyo niliyosomea haya kwamba waongo wote ukiwepo wakweli wanajitenga, wakiona ule ukweli leo umetoka, wao wanajifanya waathiri. Muje hapa kama nyinyi mna ukweli ndani yake. Sipotezi muda, nasema wakati huu ni wakati wa maswali na majibu. Njoni mtuulize, nasi tutatoa majibu kwa mujibu wa aya za Qur'an tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naenda kukaa na subiri maswali.
Swali langu mimi naitwa Dadi Yusuf Ulaya. Naamini mwenyewe najiakili kwamba alionizaa ni Muislamu, na mimi mwenyewe nakiri kama ni Muislamu, lakini akawepo mtu mwingine akasema, wewe kama uswali wewe si Muislamu, wewe ni kafiri. Ni kweli? Na yeye amezaliwa mshipa gani? Anaonekana yeye Muislamu, mimi sio Muislamu. Kwa elimu, swali langu ndio hilo.
Asante sana. Ni kipindi kizuri jamaa. Mimi nilitoa mada yangu hapa kwamba swala la wewe kukata fatwa, wewe ni kafiri, hiyo sio kazi yako. Mimi nadhani kuanzia leo Mihambwe hili litakoma. Dini ni mali ya Mwenyezi Mungu. Unachotakiwa wewe ni kuwalingania hao watu, kama unaona wanapokwenda si vizuri, watu hawataki kuelewa. Katika dini tukufu ya Kiislamu kuna mambo mawili, kuna Uislamu, kuna muumini. Muumini ni daraja baada ya kupata Uislamu. Muumini ni daraja baada ya kupata Uislamu. Ukiupata Uislamu, daraja linalofuatia ni wewe kuwa muumini. Na sio nasema mimi, ndio Mungu anaposema. Wako watu wa jangwani walijitokeza kwa Mtume wakasema sisi bwana ni waaminio. Mtume akasema hapana, semeni sisi ni Waislamu, tumesilimu, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Ina maana wako watu wamesilimu wakawa bado hawajafika kwenye daraja la waumini. Muumini ana kanuni gani? Katika Qur'an tukufu muumini hana hiari. Ndio maana hata Mtume akasema wako Waislamu watabaki kuwa wa majina, hakusema watakuwa makafiri. Wewe unasema wewe kwa sababu umeacha kuswali wewe ni kafiri. Mtume amesema yaati ala nasi zamanu, itafika dhama juu ya watu, la yabuka mina alislamu ila ismuhu. Asemi kwamba watakuwa makafiri, watakuwa Waislamu wa majina. Sasa wewe leo unasema wewe sasa sio Muislamu kwa sababu jana hujaswali. Wewe ndio umepewa mamlaka hayo. Sasa unanyang'anya mamlaka ya Mungu, Mungu afanye kazi gani? Kwa hiyo kimsingi yule asiye swali, kuto swali hakutakiwi katika dini yetu ya Kiislamu, lakini huyu atalinganiwa kwa heshima na adabu na aheshimiwe huyu, aelezwe haya maneno kwa hekima kwamba Mungu anakuhitaji wewe uswali swala tano, badala ya wewe kumuelimisha vizuri, wewe unavaa wewe kafiri, hebu toka hivi. Yaani wengine wanadiriki hata mama zao wazazi kwa sababu hawaswali, anawaita makafiri. Sasa kama dini yenyewe ndio hiyo mwanangu, Ukimwangalia mimi hata kama naumwa, yule si mshirikina bwana. Kwa hivyo maswali niliulizwa na mtu ambaye hajulikani. Utume upo na utume umekwisha. Je, ni utume gani uliopo sasa hivi? Ni utume gani uliopo sasa? Utume umegawanyika sehemu mbili. Kuna utume asharia, kuna utume wa sheria, na kuna utume ghairu sharia ambao si utume wa sheria. Mfano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa sheria, Musa alayhi salam ni mtume wa sheria. Lakini ukimwangalia Isa ibn Maryam si mtume wa sheria. Ukimwangalia Yahya, ukimwangalia Nuhu na wengineo, unakuta kwamba hawa walikuwa si manabii wa sheria, lakini ni watume. Na vile vile kuna utume huu katika utume wa sheria, katika utume ambao sio kwa sheria, kuna utume ghairu mustaqila, sio wa kujitegemea, na kuna utume mustaqila wa kujitegemea. Kwa maana kuna mtu anaweza akapata unabii kwa kumtegemea fulani. Mfano Isa alayhi salam alipata unabii kwa kufuata njia za Musa. Na vile vile ukija kumsoma Sayyidina Ahmad alayhi salam, na yeye utume wake vile vile anamtegemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna utume mustaqila wa kujitegemea na kuna utume ghairu mustaqila wasio ule ambao sio kujitegemea. Kama unavyosema kuna mbunge binafsi. Mbunge binafsi yeye anaonyesha chochote. Hilo swali la kwanza. Na sasa umeeleweka. Kwa hiyo utume uliopo ni sasa tunaozungumza sisi hapa ni utume mustaqila, lakini ghairu sharia. Ni utume ule wa kumtegemea nabii fulani, lakini huyu nabii ambaye anamtegemea nabii fulani yeye hatakuwa na sheria mpya, atatumia sheria ile ile nabii ambaye anamtegemea. Kwa an-nubuwatu mustaqil, lakini ghairu sharia. Ni utume wa kumtegemea mtu fulani, lakini bila ya sheria mpya, isipokuwa atapata sheria ya nabii aliyetangulia. Utume huu ndio tunazungumza sisi hivi sasa. Swali la pili, Bwana anasema kama nilisoma katika msahafu wa Ahmadiyya nikaona mahali pameandikwa kuwa Adamu ni nabii na wala sio mtu wa kwanza, sio mtu wa mwanzo. Naomba uyakinifu juu ya hoja hii. Mada hii nimetamani sana mimi, Mungu akinipa uhai na uzima, hii inayo somo pana sana hii. Kama Mungu atatujalia kurudi tena hapa, basi nitamwomba shekhe kwamba hii iwe ni mada husika kuhusiana na Adamu. Lakini kweli Adam ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya Adam kuna ikhtilafu. Kuna watu wanasema kwamba Adam ni mtu wa kwanza na kuna watu wanasema Adam si mtu wa kwanza. Miongoni mwao ni sisi. Ni nabii hatukatai, lakini si mtu wa kwanza. Na siku zote utakapotaka kulifafanua jambo, angalia andiko linasemaje. Lakini sisi Waislamu hivi sasa tumekuwa wavivu wa kusoma na kufikiri. Tunakuwa kama vile nazi na macho matatu, lakini yote hayaoni. Tusione macho ya nazi, tutafakari. Maana nazi ina macho matatu, lakini yote hayaoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hii aya moja inatosha tu. Mimi kwamba nimemfanya katika kiongozi kuwa nimemfanya Adam katika ardhi kuwa ni kiongozi. Kwa hiyo ukiuliza akili yako moja kwa moja, hivi anaweza akapatikana kiongozi bila ya kuwa anayeongoza? Ili uitwe kiongozi lazima upatikane wanayeongozwa. Sasa Adam kaitwa khalifa, kwa maana kulikuwa na watu tayari kabla yake alikuwa kuongoza, aliwakuta ambao walikuwa katika maisha ambayo yasiyokuwa sahihi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta Adam alayhi salam kuja kuongoza wale watu kama yeye ndio kiongozi. Kwa maana anasema mara nyingi kwa tukufu imekuja kinyume nyume. Unaposoma zile ibara lazima uwe makini. Kwa Adamu alayhi salam, kwa mujibu wa aya hii inasema yeye alifanya kama ni kiongozi katika ardhi hii, na uwezi ukaongoza
watu bila kuwepo anayeongozwa. Sasa utajiuliza wale waliokuwa wakiwaongoza na yeye walikuwa ni nani? So yeye ni kiongozi, kwa lazima walikuwa watu ambao walikuwa wakitoka katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anairidhia kwa Mwenyezi Mungu akaleta Adam alayhi salam kuja kuongoza wale watu. Lakini nimesema kwamba mada hii ni somo husika na linahitaji utulivu na inahitaji ufafanuzi. Kwa sababu ni kipindi cha maswali, tusiitoe mada tukawanyima uhuru watu wengine kujua maswali yao. Kwa kiufupi ni hivyo, Adam alayhi salam si mtu wa kwanza kutoka duniani kama kiongozi, na huwezi kuongoza watu, lazima uwakute wale utakaye kuwa unaongoza. Salamu.
Anasema ikiwa nafunga Ramadhani, mume wangu ananiambia kufuturu nifuturie ndani, nikifuturia nje anasema mimi kafiri. Kwa hiyo hiyo ni halali? Huyu anakufanyia makosa. Kwani si alikufundisha uvaaji ujifunike ili watu wasikuone ovyo ovyo? Sasa kujifunika huku chumbani, hakuna dini inayomwambia mke ajifunike akiwa yeye na mumewe. Sasa wewe hata bia hiyo unaanzia wapi? Yaani mwanamke kutwa nzima amekaa kama kinyago, utamtamani huyu? Kwa hiyo nyumbani ameambiwa yeye awe huru akiwa na wewe. Wakitokea wageni ambao wao wanaweza wakamtamani yeye, yeye akimbilie ndani akavae hayo majeda ndio atokee nje. Lakini wewe umekaa na mumeo umevaa mpaka soksi. Sasa mwanaume huyu akili yake inaanzia wapi? Maana akili inatakiwa ianze mchana. Hakuna dini inayomweleza mtu yuko chumbani kwake avae nikabu. Maana ya kuvaa nikabu awe huru, awekwe nje hapa. Sasa mwanamke akifuturu akiwa nje nyumbani kwake ndio kusema wewe kafiri. Ukafiri tutaufafanua kesho inshallah. Leo hii ngoja tuachie hapo, lakini wewe wala sio kafiri kwa sababu ya kufuturu nje. Swali la tatu likaja shikamoo. Halali? Siwezi kusema ni halali au ni haramu, lakini niseme shikamoo haina faida, kwa sababu dini yetu ya Uislamu imetufundisha asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu alaikum maanake amani iwe juu yako. Hii ni aina ya dua au maombi unamwombea yule awe na amani. Kwa taratibu hii ya Uislamu, Mtume anasema ukimtolea mwenzako salamu unapata thawabu 10, na wewe unayejibu wa alaikum salamu na wewe pia unapata thawabu 10. Shikamoo sasa haina sifuri, upate chochote. Lakini shikamoo maana yake nini? Inatokana na utumwa. Shikamoo maana yake niko chini ya miguu yako. Anayejibu anasema marhaba, yani sawa sawa, kwamba wewe uko chini ya miguu ya yule. Kama wewe hauko chini ya miguu ya huyo, shikamoo sasa haikufai. Swali lingine limeulizwa na Bwana Selemani Mtingo, anasema anashangaa Nabii Isa kuwa hajafa na kusema anakula nini? Mbona amezaliwa bila baba? Au hilo si kweli? Huyu bwana anataka kumfanya yule bwana Nabii Isa kwamba akae bila kula kwa sababu alizaliwa bila baba yake. Ndio hoja yake ya msingi. Lakini kama ni hivyo, huyo Adamu aliyekuwa akizaliwa hapa, yeye hajamjua mama yake au baba yake. Mpaka hivi tunaposema anakubali kwamba amekufa. Sasa huyu aliishi bila kula kwa sababu ya kutojulikana baba yake au mama yake. Bado kula, niliposimama hapa nilielewa ni kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba binadamu mwenye mwili lazima atakula. Kasema Mungu, wa maja'alnahu jasada la ya'kuluna ta'amu wa ma kana khalidina, sijaumba mwili usiokula chakula wala wenye kuweza kuishi milele. Unaweza unayomweka huko unamweka na mwili wake. Kama ungekubali kwamba amekufa, hilo lisingekuwa tatizo. Ndio alichosema Mungu. Mungu anasema kullu nafsi dha'iqatul maut thumma ilaina turjauna, kila nafsi lazima itaonja kifo, kisha ndipo inarejea kwetu. Mungu hataki kupokea mili hii inayokula wali wa makosa. Anataka nafsi ile ikienda kule, yule ashughulike.
Kutafuta chakula. Kwa hiyo tuelewane kwamba Isa kuzaliwa bila baba hakumfanya yeye aishi bila kula. Bado Mungu amekataa kwamba sijatengeneza watu wa aina hii, lakini Mungu ndani ya Qur'an tukufu kaleta mfano wa Isa akasema, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Ukitaka kujua mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adamu, khalakahu min turabi, tulimuumba kwa udongo, thumma qala lahu kun fayakun, kisha tukamwambia kuwa, baadaye akawa. Huyu Adamu pia alikuwa anakula na Isa yule alikuwa anakula. Leo utamwekaje bila kula? Nadhani imeeleweka. Ukishasema huyu anakaa bila kula, itikadi unarudisha kule kule kwa Mungu, ndio mwenye sifa hizo. Mungu sasa haoni njaa, hali hahitaji hivi, lakini binadamu wote, mitume wote, Mungu mwenyewe ndani ya Qur'an tukufu amesema sijaumba mitume isipokuwa wote walikuwa wakila chakula. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa na swali lililoulizwa na Saiful Khamis, anasema si wote tunamfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo mtume amefariki akiwa na dhehebu gani? Mtume hakuna dhehebu ambaye alikuwa ni dhehebu fulani, isipokuwa kabla hajaondoka katika ulimwengu huu alisema kwamba umma wangu utagawanyika makundi 73, makundi yote yataenda motoni isipokuwa kundi moja tu. Lakini pia akasema tena kwamba yeye anaondoka, taraktu fikum amraini ma lam tamassaktum bihima lan tadhillu abada, kitabillah wa sunnati. Kwamba mimi naondoka, lakini nakuacheni mambo mawili, mkishikamana na mambo mawili hayo, lan abadia, hiyo hamtopotea kamwe. Kitabillah, mtakapopata Qur'ani kisahihi kabisa na mafundisho yake, na mkapata sunna zangu, kwa maana mafundisho yangu, Mtume anasema hamtopotea. Kwa hiyo kwa kiufupi, tunaweza kusema kwamba Mtume hakuwa na jambo isipokuwa yeye alifungamana na Qur'ani na hadithi. Lakini swali hili kana kwamba vile kuna kitu mtu kakiweka na anataka kujaji baadaye kwamba nyinyi mbona mnajiita Ahmadiyya. Sisi kwa sababu mwanzilishi wa jumuiya hii yeye ni Ahmad, anapata sura za Mtume na anapata Qur'an ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wakati wote ndio sura yetu. Kwa hiyo sisi kujiita Ahmadiyya si kana kwamba labda ni dhehebu la, isipokuwa tumeona kwamba logo yetu au nembo yetu iliyokuwa nzuri ni kujinasibisha na jina la muasisi wa jumuiya hii ambaye ni Ahmad. Kwa hiyo tukasema Ahmadiyya, hiyo ni nisba Tanzania, Arabia, Makadowia, Zalamia, tunajinasibisha tu. Kuna swali la pili limeulizwa na Amina Salum, anasema mimi mwanangu ameingia katika ile sema itakuwa ni answari, maana aswali, ameingia katika uanswari, Ansari Sunna. Ameniambia hataki kula chakula nilichopika sasa hivi, ili kwa sababu mama havai niqabu. Mtoto anasema mama, sili chakula chako kwa sababu huvai niqabu. Kama alivyosema mwalimu, niqabu ni ziada ya stara, lakini ukipata mafundisho ya Mwenyezi Mungu kwamba wanawake wanatakiwa wajihifadhi, waonekane uso na viganja vya mikono, lakini sio waonekane macho. Ile ni ziada kwa kuongeza kunalamisha, lakini isiyo kwamba ndio sheria ya kumkufurisha mtu eti usile chakula chake kwa sababu eti mama havai nikabu, mtoto anavaa nikabu. Hii ni taasub ilmi, hii ni kasumba ya kielimu na kasumba ya dini. Lakini kwa upande wa pili pia tunasema kwamba nikabu hatukatazi, lakini sio jambo ambalo la kumkweza mtu. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba mfunike mwili wenu, mbakishe maji, mbakishe uso, kwa maana haionekane macho, pua na mdomo vionekane na viganja. Mungu hakukosea na alikuwa na target fulani, kwa sababu kuna oxygen kaumba na kaumba carbon dioxide. Wewe unatoa carbon, unatakiwa uvute oxygen. Sasa Utakuwa unatoa carbon na unavuta carbon. Hii sio jambo la kumkufurisha mtu. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuhusiana na chakula, sababu mama ni Muislamu hawezi akawa kafiri kwa sababu wewe unafanya nikabu, mama hapendi kama mama ni kafiri. Hamna habari hizo. Mungu anasema taamuhum hillun lakum, chakula cha wasiokuwa Waislamu ni halali kwenu.
Katika swala la nikabu, hawa ndugu zetu ni maarufu sana kuwavesha nikabu wake zao, lakini misikiti yao iko kama holu. Dhamira ya nikabu ni kusitiri. Huku nje wanawavesha nikabu, lakini msikiti ni mithili ya kanisa, kwa sababu hauna tofauti sema wanawake na wanaume. Sasa nikabu ina maana gani? Kwa hiyo wanasema mimi mvidume tutakuja hapa, kama mtu kuna jambo anahisi kwamba kunachokijua tutamwona katika viwanja hivi, lakini kama alivyosema Maalim ni kwamba inapokuja nuru siku zote giza inapokuja nuru giza linatoweka. Kwa hivyo sisi nuru tumekuja hapa, hamtawaona wakija hapa, lakini tukishatoweka watajenga misingi ya kuwadanganya nyinyi katika sehemu ya kuzungumza. Sisi tunasema kama kuna wanachokijua tuko mji huu sasa, na hata ikiwezekana kwamba siku zimeisha, sisi tutabaki hapa kuona wewe unakijua nini. Hata nje na vikao hivi tukasema sasa tusanganye huko, sisi tuko tayari, ili mradi watambue kwamba wanaume sasa wamekuja ingia. Kwa hivyo kama mtu kuna anachokijua tutamwona kiwanja hivi, na atakachoongea pembeni hapa tunajua ili sifa ya kafiri, kwa sababu siku zote kafiri hashindi kwenye Qur'an tukufu, bali mwaminiwa ndio anashinda kwenye Qur'an tukufu. Kwa hivyo kama yeye ana Uislamu atakuja kushindana hapa katika Qur'an tukufu, na kama atakuwa anaongea vichochoroni, maanake tuna mashaka juu ya tunachosema, uwezo wa akili yake haiwezi kubeba na asije kujifunzia uwanja. Kwa hivyo sawa na muda wetu umeisha, tutumie fursa hii kusema ya kwamba tutaendelea kesho, tutawekwa hapa tuje mapema, tuendelee kuyaweka sawa haya mambo na tujaribu kuyajibu baadhi ya mambo ambayo yamekosekana leo kwa upana zaidi kesho. Mimi niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi